Na mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena, ni siku nyingine tena na muda mwingine tunakutana tena kwenye kipindi chetu cha Sports Check Up. Na mada kubwa ambayo tunakwenda kudiscuss leo ni kuelekea mechi ya Taifa Stars ambayo anakwenda kucheza na timu ya taifa ya Algeria. Sasa studio leo nipo na wachambuzi wangu hapa, Mr Enjoy Football, nipo na mchambuzi hapa Mwinyi Shekimweli, pia nipo na mchambuzi Mr David ama King D. Leo tunakwenda kudiskasi kuelekea mechi ya Taifa Stars. Je, kuna nafasi gani ya Taifa Stars kufuzu kuelekea michuano ya AFCON nchini Ivory Coast? Jina langu naitwa Victor Dismas Manda ambaye nakuletea kipindi hiki, na moja kwa moja nisiweze kuzungumza mambo mengi sana, nielekee kwa mchambuzi wangu nambari 1 Mr. Mwinyi Shekimweli. Unaonaje kuelekea kwa mechi ya kesho Taifa Stars kucheza na timu ya taifa ya Algeria? Je, Taifa Stars unaona kwamba ana uhakika wa kuweza kufuzu kuelekea mashindano ya AFCON?
Binafsi mechi ya kesho itakuwa ni mechi moja kubwa sana na mechi ngumu sana kwa upande wetu. Kutokana na rekodi zetu dhidi ya timu ya taifa ya Algeria ni mbovu sana. Katika mechi 8 za mwisho tulizokutana nao hii timu ya taifa ya Algeria tuliweza kutoa sare 4 na tukafungwa mechi 4. Kwa hiyo sisi hatuna, yani kwa kutokana na takwimu hizi hatuna uwezo wa kuwafunga timu ya taifa ya Algeria. Nikiangalia msimamo wa kundi hapa naona kundi linaongozwa na Algeria ikiwa na pointi 15. Tunafuatia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ikiwa inaongozwa na pointi 7. Nyuma yetu namba 3 akiwa ni Uganda, timu ya taifa ya Uganda ina pointi 4. Mwisho kabisa wa 4 ni timu ya taifa ya Niger. Sisi ili tuweze kufuzu hili kundi tunahitaji pointi 1.
Yeah.
Ni draw ndio hapo pointi ambayo itatupeleka kucheza finali za AFCON kule nchini Ivory Coast. Kutokana na ukubwa wa mechi na rekodi zetu, kiukweli hapa mimi naona kocha Abel ana kazi kubwa sana kufanya. Na kikubwa tuiombee timu yetu ya taifa. Naamini katika hili.
Yaani kwa jinsi wewe unavyoiona kwamba yani kwa Taifa Stars jinsi inavyocheza, unaona kabisa kwamba wanashindwa kesho kwenda kutafuta warau sare.
Naam. Mpira una matokeo ya kusajabisha sana. Unaweza ukadhania tunaweza kutokana na hizi rekodi tunaweza tusipate matokeo yote, ila mpira una matokeo ya ajabu sana. Unaweza tukapambana, uwezo wa kupambana ndio tunao.
Yeah.
Maana tuna wachezaji ambao wanacheza ligi za nje kama akina Himid Mao, wana uzoefu mkubwa sana, akina Samatta.
Yeah. Na Algeria nao wana wachezaji wakubwa ambao wanacheza ligi za nje, tena ligi kubwa kama wengine wanacheza mpaka ligi ya huko England huko ya.
Ya, wanaweza kutusaidia. Ya Saudi Arabia, unaona kina Mahrez wapo kule Saudi Arabia wanakiwasha. Ya, lakini ukiangalia kitakwimu tuna kazi kubwa sana kufanya. Kocha ana kazi kubwa sana.
Yaani unaona kabisa kwamba Taifa Stars kesho anakwenda kustruggle kupata matokeo.
Ya, anakwenda na ni bonge moja la mechi ambayo itakuwa na challenge. Maana timu wachezaji watakuwa wajitoe kwa hali na mali ili kuweza kufanikiwa.
Na we kwa jinsi unavyoona kwa mfano hiyo mechi ya kesho, je, Algeria unaweza kaichukulia uzito kama Taifa Stars ambao tunaichukulia uzito mechi ya kesho?
Wenyewe kiukweli ili kuweka rekodi zao vizuri hawezi kuifanya kuwa mechi nyepesi. Hawezi kufanya kuwa mechi nyepesi. Wanahitaji kupata matokeo na wenyewe pia. Kufungwa nyumbani ni kitendo, yani katika ya hawatakubali kufungwa nyumbani ya maana tokea tumekutana nao hatuna rekodi ya kuwafunga kwao.
Yaani hawatokubali kufungwa nyumbani.
Kwa hiyo watataka kuendelea ku maintain status yao dhidi ya timu ya taifa ya Taifa Stars. Hata nikiangalia hapa katika mechi 5 za mwisho walizocheza kwenye kundi hili wameruhusu magoli 2 tu.
Kwenye uwanja wa nyumbani ama kwenye mechi zote?
Ni overall, yani mechi zote 5 walizocheza ugenini na nyumbani.
Algeria hao.
Algeria wameruhusu magoli 2 tu. Sisi tumefunga magoli 3, tumeruhusu magoli 4. Wao wamefunga magoli 9, wameruhusu magoli 2.
Wameruhusu magoli mawili tu.
Namna unaona kabisa hii timu ni hatari kabisa, hasa kwenye safu ya ushambuliaji.
Inapata magoli lakini kwenye upande wa kuzuia iko vizuri ya.
Ni nadra sana kuzuia, ni nadra sana kuwafunga hawa jamaa. Wana defensive nzuri sana, backline yao ni nzuri sana. Kwa hiyo sisi tunachopambana kesho tunaombea draw. Bali na hapo kama tutafungwa, japokuwa tuombei, kama itatokea tutafungwa itabidi tumuombee timu ya taifa ya Niger iweze kumfunga Uganda au wapate naye sare.
Na ndio kitu ambacho sasa kwenye mambo ya soka utakiwi kufanya hivyo. Yaani wewe unatakiwa kwanza ku play part yako.
Ndio.
Usitegemee kwamba matokeo kutoka kwa watu wengine waweze kukufanyizia.
Ya kabisa.
Sasa nikija kwako Mr Enjoy Football, wewe unaonaje kuhusu mechi ya kesho ya Taifa Stars dhidi ya Algeria?
Yeah, mechi ni ngumu, mechi ni ngumu na kikubwa Tanzania tungejikita zaidi kwenye maombi kuliko kuishi kwenye kauli na zania, kwa sababu mwisho wa siku kinachotakiwa ni kwamba timu iweze kufuzu kwa njia yote ile, haijalishi tutatoka kwa sare, yani kwa matokeo yote yanatakiwa tufie uwanjani kwa ajili ya kufia taifa letu.
Yaani sisi tunachotakiwa kesho tupate matokeo yoyote ambayo kuanzia pointi moja.
Yes, yani haijalishi ni sare ya 4-4, haijalishi ni sare ya bila bila.
Hata kama kitokea sare ya 100-100 kama inawezekana kwenye soka.
Yeah, hata kama ni sare yeah, sare ya 100-100, tunachotafuta ni pointi moja. Kwa hiyo sasa hapo ni jukumu la mwalimu Aden kwenda namna gani, ana mbinu gani ya kwenda kuwazuia hawa mabwana hasa wakiwa katika dimba lao. Kikwetu kwetu nyumbani kuna namna tunaweza tukaforce kupata hata sare, lakini inapokuja swala kwamba tupo kwao inakuwa ni changamoto kubwa sana kuwazuia mabwana tukiwa kwao. Sina kumbukumbu sahihi, lakini nadhani mchezo wa mwisho kucheza nao pale kwao tulipigwa goli 4 kama sikosei. Yeah, kwa hiyo sasa
Na kuna kipindi nakumbuka kama tulishia kupiga goli 7.
yes, yeah, tulishawahi kupigwa goli nyingi sana nao mabwana.
Goli 7, lakini hapa tulidraw 2-2.
Yeah, kwa hiyo sasa ni watu ambao na kinachowabeba zaidi ni kwamba wana wachezaji ambao wako very experienced. Wana mshambuliaji wao mmoja ambao ndo mkongwe nadhani huyu bwana kazaliwa tarehe 18 mwezi wa 6 1988. Kacheza mechi 93, amefunga magoli 41. Anachezea Coritiba ya Brazil. Huyu ndo nadhani ndo mshambuliaji ambaye ana magoli mengi kwenye timu yao, ndo kinara na magoli 41.
Yaani kwenye timu ya taifa.
Yes, kwenye timu ya taifa tunazungumzia timu ya taifa ambaye sasa anayefuatia ni Riyad Mahrez ambaye kwa sasa yuko Al Hilal ya Saudia.
Huko Saudi Arabia huko.
Yes, yuko Arabuni, kacheza mechi 83, ana magoli 30. Unaweza kuona jinsi gani jamaa na zao zinatisha.
Rekodi zao.
Rekodi zao, namba zao zinasoma tofauti na sisi. Ukija kwetu anayeongoza I think ni aisha staff na mpira kwa sasa, Mrisho Ngassa ana goli kama sikosei 25, akifuatiwa na Mbwana Samatta.
Na nimeshangaa sana 25.
Sasa unaweza kuona distance ya goli 25 ambapo kwao mwenye goli 25 ni kijana mmoja tu Baghdadi, amezaliwa tarehe 28 mwezi wa 11 1991, amecheza michezo 55, ana goli 25.
Kisoka sio kijana tena. 91 ni miaka anaenda 33, miaka 32.
Yes, yeah.
Kisoka sio kijana tena.
Lakini sisi wa kwetu anaiongoza isha staff mpira.
Alishastaafu mpira kabisa.
Yeah, unaweza ukacompare distance ambayo wenzetu kuna daraja ambao wameliweka ambao sisi ni ngumu kulifikia.
Sasa wewe hapo unaionaje yani mechi ya kesho? Tuachane na mambo mengine yote, mechi ya kesho wewe hapo. Je, Taifa Stars unaona kabisa kwamba anakwenda walau kwenda kutafuta sare ama ushindi wowote kule?
Yes, anything can happen.
Yeah.
Yeah, anything can happen kwa sababu kama wao wanaweza kupata matokeo popote pale, hata sisi tunaweza kupata matokeo popote pale. Kwa sababu kwenye mpira tuna matokeo matatu: kushinda, kufungwa au kudraw. Kwa hiyo sasa kwa kesho maana tuna matokeo mawili tu, tushinde au tutoe sare.
Lakini sisi hapa kesho tunahitaji matokeo mawili tu.
Hapo sasa ni jukumu la wachezaji kuifia nchi. Fighting spirit ya wachezaji, benchi la ufundi limeandaa vipi? Nadhani hapo saikolojia ndo mchawi mkubwa. Naweza nikawapa mfano mmoja nje ya timu ya taifa. Simba washawahi kwenda, wameenda mara kibao Uarabuni pale, kwa maana ya Morocco. Kuna mechi ambazo kila Mtanzania anajua kwamba leo Simba anaenda kupigwa goli nyingi, lakini kutokana na psychology ambapo jinsi benchi la ufundi walivyoandaa, ya wamepambana mpaka anatolewa kwenye penalti.
Wameenda wanapambana kwenye penalti ya.
Kwa hiyo inawezekana kama yes, yeah, inawezekana kama mwalimu ataamua kuibeba jukumu kuanzia nje ya uwanja, sio tu ndani ya uwanja kwamba nani acheze namba ngapi, utafanya vipi.
Wenyewe kwanza hata hakuamini kabisa kwamba tumewatoa.
No, kuanzia psychology, yani lazima kwanza kisaikolojia wachezaji wawe comfortable kwamba yes, tunaenda kucheza na Algeria yenye wachezaji wenye profile kubwa tofauti na sisi, kwa sababu wenzetu hapa wachezaji wanacheza mpaka West Ham wapo pale, Ken Benrahma yuko West Ham pale.
Algeria. Na sisi tuna wachezaji kutoka pale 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 Uingereza, nadhani sijui zile ligi za nani kidogo.
Championship
Hawezi kidogo kufua ubavu kidogo na Algeria.
ni kweli tunao, lakini quality ya wachezaji huwezi kucompare na, yani tusidanganyane katika hili. Yaani wewe quality ya malezi leo huwezi kulinganisha na quality ya wachezaji wetu ambao wapo kwenye kikosi cha pale. Kilichopo maana yake ni fighting spirit ya wachezaji ndio hivyo.
Lakini wote si wapo Uingereza bwana.
Wote tuko da, lakini kwa mwingine
Maana kama tutakosema kwamba Ume Alezi yuko Uingereza na mimi niko Uingereza, wote tunatumia barabara zote za Uingereza.
naomba yes, swala
Sasa unasemaje tena nani leo?
yes, naomba yes, naomba nikujibu swali lako kwa mfano hai kabisa. Wote tuko da, lakini kuna anaishi Kimara, kuna anaishi Masaki.
Anaishi Masaki.
Kodi mbili tofauti. Kwa hiyo ukisema tu kwamba kwa sababu wote tuko Tanzania au kwa sababu wote tuko da, basi wote ni the same level, tunadanganyana. Yaani kuna difference kubwa sana kati ya mtu wa Masaki na mtu wa Kinondoni.
Wa Kinondoni.
Yes. Yeah, kwa hiyo nilichokuwa kwa msema kwamba wana wachezaji wa profile. Mbali na hapo, nilikuwa najaribu kuangalia numbers za mabeki. Sawa, kuna beki yupo hapo nimemuona anatisha kweli kweli.
Huyu bwana anaitwa nani huyu? Kafunga goli 4, acheza Villarreal ya Spain.
Ya Spain ya.
Yes, Mandi anaitwa Mandi, kazaliwa tarehe 22 mwezi wa 10 1991. Kacheza michezo 82, kafunga goli 4. Wewe tunazungumzia ni mlinzi.
Mlinzi wa pembeni, mlinzi wa kati.
Anacheza namba zote pembeni na katikati. Yaani katika uchezaji wake kuna wakati anaweza akatumiwa na mwalimu kama full back au center back. Zote back zote anacheza. Ya ana namba hizo. Kwa hiyo sasa tuje kwetu kwenye kikosi chetu angalie sisi ni mchezaji gani ambaye ni beki gani ambaye ana namba za kukaribiana mlinzi wao ya.
Yeah. Na wenzetu ya.
Kwa hiyo sasa nilichokuwa nataka kusema kwamba kuhusu quality kweli wametuzidi, ila fighting spirit ya wachezaji na yes itakuwaje, kwa sababu dakika 90 kuna wachezaji shaanza kama tu kuifia nchi kwa mfano kweli wametuzidi kila kitu, lakini ndani ya dakika 90 tunakufa nao uwanjani.
Inategemea kesho fighting spirit ya kweli sasa Taifa Stars ya.
Kama ni kutufunga kweli kama wamefanya kazi.
Lakini mimi naona kwamba kila kitu kinawezekana.
Yeah, anything can happen kwenye football. Anything can happen. Ndio maana mpaka leo wataalamu wa kubeti wanajua mambo mengi yanayotokea kwenye betting. Unaiamini timu ambayo ina ubora na kila kitu, mwisho wa siku unajua inakuchania mkeka. Kwa hiyo kwenye football anything can happen.
Okay, kwenye football anything can happen. Okay, sasa King D, wewe una maoni gani kuhusu mechi ya kesho?
Mimi kiukweli nadhani naweza nikawa niko tofauti na wenzangu kidogo kwa sababu
Sauti kidogo, usogelea mic kidogo, sauti.
naweza nikawa niko tofauti na wenzangu kidogo kwa sababu mpira sasa hivi umebadilika. Sawa, Algeria wako juu sana kimpira, mimi siwapingi na wala sikatai hilo. Umeona eh? Lakini Algeria iliyotufunga 4 iliifunga Taifa Stars ambayo si Taifa Stars tuliyokuwa nayo sasa hivi. Tuna watu wametoka chini, kuna wachezaji wengine wameingizwa kwenye kikosi ambao hawakuwepo kwenye kikosi. Umeona eh? Kwa hiyo mimi naamini au nina imani yangu mimi kwa Tanzania, mechi ya kesho basi tukikosa sana tunapata draw, lakini mimi naamini Tanzania inaenda kushinda siku ya kesho.
Kitu gani ambacho kinasababisha kwamba ujiamini zaidi ya hivyo?
Najiamini kwa sababu kocha ana kitu amekifanya cha tofauti, nikiwa na maana ya kwamba hakutaka kuangalia kwamba kuna wachezaji fulani ni lazima wawepo, ni wakubwa lazima wawepo kwenye timu.
Kwa hiyo wewe hapo unachokizungumzia kubwa kwamba kocha amefanya utofauti sana kwenye kikosi.
Mkubwa kwa mtu ambaye hana jicho la mbali hawezi akaona, ila kuna utofauti mkubwa ameufanya kocha.
Amejaribu kufanya rotation.
Amejaribu kufanya rotation, hatuangalii kaita nani kaacha nani kaita nani kaacha nani, ila tunachojaribu kukizungumza hapa ni kwamba kile alichokifanya kocha kina tofauti mkubwa na makocha wengineo ambao walikuwa na kikosi cha timu ya taifa, ambao asilimia kubwa walikuwa wanafanya kitu ambacho kwamba Taifa Stars bila mtu fulani hawezi kufika popote.
Haiwezi kwenda.
Lakini mwalimu ameonyesha jicho lingine la kuwaamini watu ambao hata mtu mwingine hakutegemea kwamba angeitwa.
Na hapo tunazungumzia kuachwa kwa wachezaji ambao tulikuwa tumeshawazoea kuwaona mara nyingi sana wakicheza kwenye timu ya taifa, ambao sasa zile namba za pembeni Shabalala na Kapombe, ya ndio tunazungumzia kiukubwa zaidi hapo, si ndio hivyo?
Ndio. Ndio. Tukijaribu kuangalia kati ya wachezaji wale watu, tukizungumzia wachezaji wakubwa, naweza nikazungumza mimi naweza nikasema ni wawili ndio walioachwa, Shabalala na Kapombe. Si ndio? Shabalala na Kapombe wapo watu ambao wameitwa wameenda.
Na kuna Faisal Salum, Fetoto.
Sawa. Kocha
Ligi imeanza kapiga goli 4 ama zile goli 4 ama zinadeliwa.
sawa. Ni sahihi. Ni sahihi, ila ninachotaka kukwambia mimi ili uamini maneno ninayokuambia, kocha ana akili. Kocha ana kitu amekiona. Faisal Salum Toto alikuwa kwenye mgogoro wa mgongano wa mawazo yake kipindi ambacho ameachwa na Yanga.
Lakini sasa kabla haijaja hii mechi ya juzi, kuna mechi aliitwa na alikuwa hayupo kabisa kwenye klabu ya Yanga.
Ndio.
Unakumbuka ile mechi nadhani ilikuwa dhidi ya Niger, Aliitwa.
Yeah.
Sasa imekwaje safari kidogo kama pigwa pende?
Nataka turudi nyuma tujaribu kuangalia kwenye ile mechi Faisal alifanya nini. Kikubwa ambacho alikifanya kizuri kwenye ile mechi. Ilifikia ngoja, ngoja, ngoja twende pole pole. Alicheza Faisal lakini hakucheza kwenye ubora ambao tulikuwa tunamfahamu Faisal.
Faisal, yule Faisal wa mashuti yule.
Faisal ambaye akiwa nje ya 18, nje ya 18 ananyosha.
We Sheikh Mweli unalizungumzaje hilo swala Sheikh Mweli? Wewe unalizungumzaje Sheikh Mweli swala?
Swala kama vipi?
La, yani hilo swala la kuhusu kikosi kizima kwamba kuna wengine wameachwa na tunajua kabisa mara nyingi kwamba wao ndio walikuwa wakicheza mara kwa mara.
Kwa mfano kama pale namba 2 tumeona kabisa kwamba kipindi kile mara nyingi alikuwa akicheza pale Kapombe, na nambari 3 akicheza nani?
Ndio. Ndio.
Shabalala. Na Faisal mara nyingi naye alikuwa pale katikati, si ndio hivyo?
Shabalala. Yeah.
Safari hii hawapo.
Yeah.
Kwa hiyo wewe unaonaje, je, kuachwa kwao ni sahihi ama
Mimi binafsi kwangu naona kama mwalimu ametake risk sana. Kiukweli mpira unahitaji wachezaji wenye experience kubwa. Ukiangalia nafasi za fullback, Kapombe na mwenzake Shabalala ni wachezaji ambao wametumikia timu ya taifa kwa muda mrefu. Wametumikia timu ya taifa kwa muda mrefu. Kiukweli kwa nafasi zake zile nafasi mbili za pembeni, nafasi zile mbili za fullback kwa upande wetu sisi, mwalimu kiukweli pale, mimi kwa upande wangu mimi ninavyoona,
Sogelea mic. Lakini soka kwani ajaribu sana, kuna Kibwana.
sitaki kumlaumu sana mwalimu. Yeye ana maono yake. Ila kwa sisi watu wa mpira tunavyojua mpira unahitaji wachezaji wenye experience. Kumbuka ile game ni mechi ambayo unaenda kucheza ugenini. Kule kuna wachezaji ambao hawajawahi kusafiri kwenda nchi za watu kama Algeria wapi, unakutana na mchezaji kama Iris. Ni kazi kubwa uje kucheza naye yule jamaa.
Lakini hao wao unataka kuzungumza wenye experience walikuwepo kipindi cha nyuma na bado tuko tuna struggle.
Yeah.
Yaani umesikia mimi ninachomaanisha kwamba kusema kwamba kuna muda fulani bwana King D amezungumza sahihi kwamba kocha amefanya jambo zuri sana kubadilisha kikosi, kwa sababu hata hao wengine ambao walikuwepo kipindi kile cha nyuma walikuwepo nao na struggle kidogo.
Yeah. Ndio.
Au Mr Enjoy Football unasemaje?
Mimi sijaelewa kwa nini mwalimu ameacha Kapombe na mwenzake Shabalala. Ila kwa upande wa Faisali kipindi kile kabla alivyoitwa mara mwisho alikuwa na mgogoro na timu ya klabu ya Yanga. Kiukweli hakustahili hata sasa hivi kuitwa kutokana na kupata mechi nyingi za kucheza, fitness ya kupata mechi fitness.
Akupata mechi fitness ya kuwa nayo.
Kwa hiyo hata kwa upande wa Faisali sio sana kwa pia nafasi yake na watu wengi wa kucheza pale. Ila kwa upande wa fullback ngoja tuone mechi ya kesho itasemaje.
Embo Mr Enjoy Football, wewe unalisemaje hilo swala? Yaani kuhusu kikosi hivyo, kuna baadhi ya wachezaji kuachwa kwenye timu ya taifa.
Issue ya wachezaji kuachwa kwenye timu ya taifa, no doubt. Mwalimu ndo mwenye jicho pana na mwalimu ndo kafuatilia wakati ligi zinaendelea na kaona ni mtu gani ambaye yuko tayari kufanya naye kazi kwa wakati huu.
Kazi.
Issue yangu mimi, tatizo langu ni moja tu ambalo naliwaza. King D nimsikiliza akisema kwamba haina shida sana hata kama akiachwa Kapombe kwa sababu tayari kuna watu ambao wameitwa.
Yeah. Wa rotation inatakiwa ifanyike.
Kweli na mimi sina shida kwa mawazo ya mwalimu. Lakini alivyosema kwamba wataenda na watafanya kazi waliokuwepo walishawahi kushindwa. How sure you are kama walioitwa wataenda kuprove moja kwa moja kwamba hitaji la mwalimu lilotakiwa limetiki, kwa sababu ni kwa
Wataenda kuprove. Lakini mzee, si inatakiwa kidogo, yani inatakiwa kidogo tubadilishe. Kama umeshindwa kushiba
naombeni nipe muda niongee, nizungumze. Nahitaji kueleza kiundani zaidi. Sawa? Kwenye football kuna kitu kinaitwa uzoefu. Nakumbuka mwaka 2000, I think ilikuwa ni 2012. Mwalimu Chazi Boniface Mkwasa, kuna sehemu katika pita zetu tulikuwa naye, alituambia kitu kimoja kwamba football inahitaji experience. Nje ya talent ulionayo kuna kitu kinaitwa experience. Akatolea mfano kwamba kuna mwaka,
Sio kwenye football, kazi yoyote.
yes, kazi yoyote, lakini mimi sasa kwa sababu tunazungumzia football, that's why nimedili kwenye football.
Kwenye football ya.
Yes, akatolea mfano kwamba kuna mwaka alienda, I think ilikuwa sijui ni 80 ngapi, walienda Yanga kucheza nje kwa akiwa mchezaji wa Yanga. Akwambia kile kitendo kwamba wanaingia uwanjani, ya mafataki yanapigwa, hakuna mchezaji ambaye alikuwa ashawahi kusafiri kwenda kucheza mechi ile pale. Sawa, refa anaruhusu mpira, anzisheni mpira, watu bado wanashangaa mashabiki vitu wanavyovifanya.
Wanapiga mafatage.
Yes, yes, kwa hiyo it's all about experience. Yaani kuna wachezaji ambao tayari wamesha safiri sehemu nyingi, waisha na sio kwamba wameshuka kiwango, isipokuwa mwalimu kafanya. Mimi naheshimu mabadiliko yake binafsi, naheshimu kwa sababu ni mwalimu na jicho lake na ana mpango maalumu kwa ajili ya huu mchezo wa kesho. Ni issue ya wachezaji ku prove wrong kwamba kweli tumeaminiwa, acha tukafanya nini? Tuka prove wrong mwalimu kwamba maamuzi yake yalikuwa sahihi. Upande wa Shabalala siwezi kulaumu sana kwa sababu mchezaji ambaye kachukua badala yake najua ni nani. Norbert Dismas. Ameshacheza nje, yuko na experience kubwa. Ni mchezaji ambaye wakati samahani kidogo leo nitaingia ndani kidogo, kama nitakuwa na boa mtakuwa nyinyi leo.
Haina shida, wewe piga tu.
Yeah, 2010 na ngapi? 2008. Katika mapito pito yangu kuna mwalimu wangu mmoja anaitwa Sheila Mwanchese, popote alipo, Mwenyezi Mungu azidi kumpa maisha marefu. Kwa somo fulani inaitwa Physical Education, somo linadili na michezo.
Na michezo ya.
Yes. Katika topic moja alikuwa anatufundisha, akatuambia kitu kimoja kwamba kwa player wote, footballer wote, kuna kitu muhimu sana mtakiwa kuwa nacho kwenye maisha yenu. Sawa? Ili mchezaji uwe bora kwenye maisha yako, kuna vitu kadhaa unatakiwa uwe navyo. Speed, stamina, flexibility, agility, Sawa, ni vitu ambavyo na power, ni vitu ambavyo ukiwa navyo kama mchezaji umekamilika utakuwa ni mchezaji bora sana. Na ndo vitu ambavyo ukimwangalia bwana mdogo Novat Dismas anavyo.
Anavyo.
Ana speed, yuko na stamina kwa maana flexibility, mnyumbuliko, yuko na nguvu. Na ndio maana mwalimu kwa jeuri ya kwamba kuna wakati alimkosa Mwamnyeto kutokana na kadi nyekundu, nadhani alimrudisha kucheza center back na alikinukisha. Kuna mechi moja hapo nyuma ya.
Nakumbuka.
Na kuna mwalimu alisha kumwamini kucheza namba 6 ambayo namba yake mama ambayo najua mimi.
Ndio anacheza hata mwenyewe kuna najua alicheza namba hiyo.
Yes, na akinukisha. Kuna wakati alimwacha hivi Shabalala, akamwanzisha upande wa Shabalala.
Wa Shabalala.
Na nakumbuka hiyo mechi aliassist mpaka goli. Kutokana na nini? Ana mapafu ya mbole dogo, ana stamina, yuko na speed, yuko flexible, yuko na power. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo mchezaji ukishakuwa navyo ni rahisi sana mwalimu kukuamini katika maeneo yote ya uwanja ambayo wewe uko huru kutumika.
Okay, King D, nimekuona kwamba una kitu cha kuongea hapo.
Na kitu hapo kwa sababu nimejaribu kumsikiliza Mr. Enjoy Football.
Enjoy Football.
Kuna jambo moja amelizungumzia la kusema kwamba uzoefu. Uzoefu sio lazima iwe ni uzoefu wa kwenda kwenye hiyo nchi husika ambayo tunaenda kucheza nayo. Sawa? Uzoefu unaomaanishwa kwa mchezaji ni uzoefu wa kucheza mechi nyingi za nje, za kimashindano.
Za kimashindano.
Je, kati ya wachezaji walioitwa kwenye kikosi cha taifa hawajacheza mechi za kimashindano? Wamecheza. Kibabage kacheza mechi ngapi? Sawa. Wakina Dismas hao wanacheza mechi nyingi. Wakina Bakari Nondo Mwamnyeto unaona wanachokifanya kwenye timu yao kwenye klabu yao. Sawa. Wanacheza, wanao uzoefu wa kutosha kucheza kwenye mechi za nje. Si ndio? Kucheza mechi nje ya taifa lako. Leo hii wanaenda kucheza mechi wakiwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo hakuna, unajua, sikiza nikwambie kitu Mr. Manda.
Manda.
Kuna kitu kinaitwa imani. Sawa eh? Asilimia kubwa ya kinachotufelisha sisi Taifa Stars katika mechi zetu ni Watanzania wenyewe kutokuwa na imani na timu yetu.
Yaani kwamba hatuamini kwamba Taifa Stars inaweza kashinda.
Hatuamini kwamba Taifa Stars inaweza kwenda kufanya. Nimeongelea kitu imani nikiwa namaanisha kwamba mfano wewe sasa hivi hapo kichwa kinakuuma sana. Mimi nikakwambia bwana Manda, chukua panado hii hapa tumia. Hii itaniponyesha kweli? Amini nakwambia huwezi kupona kichwa.
Huwezi kupona.
Sawa?
Kwa hiyo tuamini kwamba Taifa Stars kesho inakwenda kushinda.
Inakwenda kufanya kitu na itafanya kitu, na mtaniuliza swali hili tutakapokutana tena.
Basi na mimi nashikilia hapo hapo kwamba Taifa Stars kesho inakwenda kushinda. Kutokana na muda umetutupa mkono, na kwenda sasa kuuliza swali la mwisho ama kuona maoni yenu sasa kama wachambuzi na wapenzi wa soka na wafuatiliaji wa soka na vile vile kama Watanzania. Wewe betting yako kesho Taifa Stars anapata matokeo ama anafuzu kuelekea michuano ya AFCON? Naanza na kwako wewe King D.
Binafsi mimi naweza nikasema anapata
Dakika moja tu, yani nataka tu kwamba sitaki maelezo mengi.
sawa. Yaani mimi neno langu ni moja tu nitakalolizungumza. Anayapata matokeo, haijalishi ni matokeo ya aina gani, na anafuzu.
Kuna matokeo ya kufungwa nao ni matokeo.
Okay, sawa.
Yaani kwamba namaanisha kwamba ya kufuzu.
Basi basi yeye ya kufuzu. Ndio maana nimemalizia ya kufuzu.
Kati hapo hapo. Kwako Mwinyi Sheikh Mweri.
Kwa mechi ya kesho mimi nisiwe mnafiki, ninyoshe maelezo tu moja kwa moja. Kiukweli
Sogelea mic yako vizuri nikusikie.
kesho hatutopata matokeo. Najua wengi mtanicheka na kunishangaa. Ila kesho hatutopata matokeo. Kesho tutafungwa, ila kufuzu kwetu sisi tunahitaji huruma za timu ya taifa ya Niger. Niger iweze kumfunga Uganda, au tupate sare, Niger apate sare ndo sisi twende.
Yaani Naja ampige Uganda.
Kwa nini? Kwa nini?
Kiukweli mimi sioni timu ya taifa ikiweza kumfunga timu ya taifa ya Algeria. Nimemaliza tu Manda.
Hapo ameweza. Kwa hiyo wewe bwana Mwinyi amesema kwamba yeye Taifa Stars haiwezi kufuzu.
Nimemaliza. Tunafungwa.
Kwako bingwa Emmanuel Mr Enjoy Football,
Sijasema kama hatuwezi kufuzu. Kufuzu tutafuzu, tunaweza tukafuzu, ila kumfunga timu ya taifa ya Algeria hatutoweza.
tunaweza tukafuzu. Kumfunga Algeria. Kwa nini? Hatutaki tena kujua kwa nini.
Inategemea hapo na tuombe huruma za timu ya taifa ya Niger.
Hayo ni mawazo yako, si ndio hivyo? Huruma itokee, huruma, si ndio hivyo? Haya. Haya kwako naniliu Mr Enjoy Football.
Kwangu mimi binafsi, to be honest, niko tofauti kidogo na wachambuzi wote ambao wamepita. Yaani kwa maana ya kwamba King D na Sheikh Mweli. King D kwa maana gani? King D kwa maana ya kwamba the way alivyobeba neno kwamba Kuacha Kapombe na Shabalala ni yes, the way kwamba alivyochukulia issue ya Kapombe na Shabalala kuachwa ni kama nini kama wengine kama hatujafurahishwa na hicho kitu.
Ongeza sauti kidogo nikusikie vizuri.
That's why hata kwenye uchambuzi wangu nilisema kwamba naheshimu mawazo ya mwalimu kwa sababu mwalimu ndo ana jicho la kuona mchezaji gani anamhitaji kwenda kutumika kwa wakati huu, lakini uzoefu kwenye football una matter.
Wakati huo.
Yani no matter kwamba wewe umesafiri nchi ngapi, umesafiri nchi ngapi, je, kwa umri ambao ukicompare to be honest, mwangalie Kapombe kwa umri wake, mwangalie Kibabage kwa umri wake. Kapombe kwa umri tunaozungumzia mpaka sasa ameshacheza mpaka Ufaransa, you know? Amecheza kule. Sawa. Kapombe tunazungumzia mpaka saa hizi katika mafanikio ya Simba unajua wewe yote ya misimu yote.
Yote alikuwepo.
Yumo. Kasafiri mataifa mangapi, kacheza mechi ngapi ngumu ambazo kacheza. Huwezi kumlinganisha na Kibabage. Japo sasa naheshimu talent ya mchezaji kwamba unaweza ukamchukulia poa mchezaji afu akakusurprise.
Okay.
Anything can happen. Ushaelewa? Na wala kwamba sidharau talent ya Kibabage, na mheshimu, I have a lot of respect kwake.
Okay.
Lakini
Kutokana na muda wetu umetutupa mkono. Basi mimi nachotaka kujua tu maoni yako kuhusu mechi ya kesho. Je, Taifa Stars atatoboa, anaweza akashinda ama anaweza akafuzu?
kama Mtanzania natamani tufuzu. Ila yes.
Unatamani kufuzu. Mimi sitaki kutamaa yako. Nataka betting yako. Kwa mfano kesho ndio umeenda kupewa sasa mkeka pale. Bwana, beti umepewa shilingi 50,000 hapa, mimi nimekupa 50,000 ya bure. Bwana, hii weka mkeka kuhusu mechi ya Taifa Stars.
Yes.
Draw, kufungwa ama kushinda. Wewe unampa matokeo gani Taifa Stars kesho?
Double chance yeyote ashinde.
Yeyote ashinde.
Yes. Sioni sare kwenye mchezo wa kesho.
Uone sare. Kwa hiyo yote anaweza kashinda.
Sioni sare.
Kwa hiyo sasa
Yes. Yaani sitaki kuongea kwa sababu tuna unafiki fulani wa Tanzania kwamba wewe sio mzalendo, hapana. Lakini anything can happen, yeyote ashinde. Sijasema kwamba Tanzania atafungwa wala Algeria atafungwa, lakini sioni sare kwenye mchezo wa kesho.
Uone sare. Na mwanafamilia na msikilizaji wa Simulizi Arena, niashikilie maneno ya Mr. Enjoy Football akisema kwamba yeye kesho aoni sare, kwamba yoyote anaweza akashinda mechi hiyo. Sasa sijajua akiwa na maana gani kwamba Taifa Stars anaweza akapoteza na kushindwa kufuzu michuano ya AFCON nchini Ivory Coast, ama anaweza akashinda na kufuzu. Sasa mimi niache maoni kwako mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Usiache kuachia maoni yako hapo chini. Wewe unaona kitu gani kitaweza kutokea? Je, Taifa Stars anaweza kufuzu michuano ya AFCON? Basi achia maoni yako, na kama hauja subscribe channel ya Simulizi Arena, basi usiache kubonyeza hapo neno subscribe. Ulikuwa nami mtangazaji wako Victor Dismas Manda, na kwa niaba ya wenzangu Mr. David King D, Mr. Sheikh Mweri hapa na Mr. Enjoy Football, niseme bye bye na siku njema, tukutane tena siku ya kesho. Bye bye.